Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan wa alhamahu fa'araba an dhamirihi innahu al-ikhwan bimarifati al-qalbi wa harakati al-lisan.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu ala habibihi sayyidina Muhammadin dhil furqan wa ala alihi wa sahbihi ulil fadail wal burhan wa tabi'ina lahum bi khairin wa ihsan. Amma ba'd. Kwa hakika ndugu zangu, nadhani hapa leo pana siri kubwa, na mimi si mzungumzaji, lakini mwenyewe Abdul Hamid anajua siri iliyokuwepo na kurefusha, lakini kwa hakika wazungumzaji wamezungumza vizuri sana, kana kwamba kuna siri inapita ambayo kwamba hatuijui. Na mimi kwa kufuata amri yake, japo si mzungumzaji, natekeleza amri hiyo. Himbil habibi Muhammadin wa dhawihi innal huyama lihubbihi yurwihi ya ashikan dhata alhabibi wa husniha in mata jismuka falhawa yuhyihi abdun tawassala bin nabi wa alihi fabihubbihim ya rabbi la tukhzihi nawaraka Allahu ya jamil mahaza taqwaka man abad fa anta nurun wala mathil man i'tana fika qad rashad qad khassaka Allahu bil ataya wa bisajaya bila adad. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna anayemjua wazni wake na ukubwa wake na cheo chake isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Sayyidina Abubakar Siddiq wakati mmoja alikaa akawa anamtizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyo, kila akimtizama haingii kwenye macho yake. Mtume akamgundua akamwambia, ya Abubakar, la yaarufuni siwa Allah, hakuna anayenijua mimi isipokuwa Mwenyezi Mungu. Mimi nitatoa faida moja ama mbili, na nawaomba radhi sana waliozungumza, nitoe faida hii na wao waichukue waifanyie kazi. Kwanza mshairi anasema man itana fika qad rashad. Ukitafsiri hii man itana fika qad rashad, utakesha mpaka utamaliza siku, lakini huwezi kuitafsiri na ukaimaliza, kwa sababu anakwambia ukimtaka mtume na ukitaka kumheshimu mtume na kutekeleza haki ya mtume kweli kweli, man itana fika qad rashad, uchanganyike na yeye ili uweze kuongoka. Unachanganyika vipi na mtume ili uongoke? Ni kukaa kumsifu kama hivi au ni kukaa kutoa kasida kwa wingi? Mtizame mtume katuamrisha nini sisi, kaamrisha nini kwa watoto wetu, kaamrisha tumfuate mwendo gani? Ukijiona wewe unasoma maulidi lakini swala tano kwako hakuna. Ukijiona wewe unaswali maulidi lakini funga yako matatizo. Ukijiona wewe unasoma maulidi kuongoza kwako matatizo. Inna salata tanha anil fahshai. Sasa wewe unaswali haikupeleki huko, hii ni swala yako. Lakini faida kubwa nitakayokuitoa kwamba jamanini, mwajua kwamba kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko kusoma Qur'ani. Kumswalia Mtume Muhammad ni bora kuliko kusoma Qur'ani. Shuara akasema hivyo. Qur'ani ukiisoma umeambiwa harfan ya ashar, kwamba wewe ukisoma Qur'ani harfu moja utapewa 10. Hujaambiwa utaingia peponi wala hujahakikishiwa kwamba utaingia peponi. Utapata thawabu 10, lakini huenda thawabu zote zikaangushwa saa nyingine na matendo yako mabaya.
Na zikachukuliwa akapewa mtu mwingine. Na gonjwa kubwa linalokusudia wewe thawabu za Qur'an usizipate ni husda tuliokuwa nayo hivi sasa. Kila mtu anamwonea husda mwenzake kwa neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Mtume hakuwa hivyo. Ukijiona umejawa na husda zimekujaa kabisa, jua bado hujawa msomaji maulidi. Ukimwona shekhe ametangaa, umemfanyia fitna, ameondoka, bado hujawa muhibu rasul. Lakini kumswalia mtume, umeambiwa ukimswalia mtume mara moja, wewe utarehemiwa mara 10. Ukimrehemu mtume mara 10, wewe mara 100. Ukimrehemu mtume mara 100, wewe mara 1000. Ukimswalia mtume mara 1000 kila siku, hufi mpaka umuone mtume na uone sehemu yako ya pepo. Kusoma Qur'an na kumswalia mtume. Man i'tana fika qad rashad wa bisajaya bila adad, kwamba Mtume Muhammad ana vipoa ambavyo kwamba havihesabiki. Nyinyi mnajua kwenye Qur'an hakuna watu waliosema vibaya na Mwenyezi Mungu alowasub na akawatukana vibaya. Mnajua ni watu gani? Ni mashuara. Hakuna watu waliosema vibaya katika Qur'ani kama mashuara, wenye kusifu. Washuarau yatabihumul ghaun alam annahum yaquluna tespika ile annahum yaquluna. Unajua habari za kusifu, wenye kusifu ni waongo sana shekhe, lakini utaukuta utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwezo kamili. Kuna kasida moja maarufu sana hapa, nikuta maarufu, haraa sukara mithlana kam banaina min khayalin wa dhahikna dhihkat. Yani mashairi inakwenda mpaka mwisho ya mshairi anasema alhabibi fasabakna dhillana, kwamba wao ulevi uliwaleva zaidi, kwamba wakafanya mashindano mpaka wakashinda kivuli chao. Wewe nakuingia kwenye akili kwamba wewe unafanya mashindano mpaka kivuli chako nakipita. Yakuluna ma la yafalun, mimi silali, mimi sinywi kwa ajili ya kwako wewe. Hafla inaandaliwa vinywaji pale mbele na chakula. Huyu anakuambia mimi nakupenda, silali kwa ajili ya kwako. Tuko pamoja wenzangu? Kuna mmoja anasema eti almaryum min ghair ru'yak ma nisibti yawman, kwamba mimi ikipita siku moja
ما ينحسبش من يوم، ما ينحسبش من يوم.
ma hifti min yawm, kwamba eti ikipita siku moja mimi bila kukuona wewe si hisabu ile siku imeniingilia. Kwa hiyo maana watu Jumatano wakae wasipitishe mpaka wewe umuone mpenzi wako, halafu ndo tuipitishe. Yakuluna. Sasa msikize Mtume Muhammad, Hasan bin Thabit alilia shekhe, kina Sayyidina Ali walilia, ala, kumbe sisi ndivyo tulivyo hivyo. Ala, sisi yakuluna ma la yafalun. Mtume subirini. Ikaja istithna, wenye lugha hapa akajua, illa alladhina amanu, illa alladhina amanu wa amilu salihat wa dhakaru llaha kathira ila akhir alaya. Ikaja istithnai, isipokuwa wale walioamini baada ya kuamini wakafanya mambo mema na wakawa ni wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana mpaka mwisho. Ukisoma inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu, wana sifa zote tatu malaika, la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumaruna. Hakuna watu wenye ambao kwamba wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi sana kama wao, na hakuna watu waliofundishwa kufanya vitendo vyema kama wao. Kwa hiyo mtu yoyote Atakayempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akaamini na akawa vitendo vyake ni vizuri na akawa anamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, basi hawawi mfano wao wale. Kama huwa aliposema wabisaja bil adad, ni kama wale kwamba Mtume Muhammad ana vipawa havihisabiki, lakini kwa kuwa huyu ameamini na anafanya mambo mema na anamtaja Mwenyezi Mungu kwa wema, tuangalie ni kweli la kwake. Baitul Maamur kila siku wanaingia malaika 70,000 na kila anaoingia hatoki. Nipe kalkuleta ufanye mahesabu upate hiyo idadi. Hao wote wanamswalia Mtume wa bisajaya. Sasa huyu bwana amekuwa tofauti na hawa. Nani huyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika haudhi yake atakunyweshwa wewe mpenzi wake mwenye sifa tatu, lakini hutosikia tena kiu maisha yako yote. Wabisajaya bila adad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.